Neno siliachi, neno la Bwana siliachi, neno neno siliachi neno o neno neno siliachi neno. Amina.
Za kumtegemea Mungu, ambalo huo ndio msingi. Amina. Ya, basi niseme tu kwamba kanisa mahali nimetoka limewasalimia, maana nimemwaga mchungaji wetu na nina mchungaji anayenichunga. Kwa hiyo nimemwaga ndo akanipa mama anisindikize. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Amina. Amina. Kwa hiyo wamewasalimia sana. Kuna siku moja nao pia watawatembelea. Amina, na nyinyi mtatutembelea, maana sisi ni familia ya Kristo. Amina. Basi nisipoteze muda kwa sababu niko hapa kwa ajili ya kulinena neno la Mungu kama nilivyosimamishwa mbele ya madhabahu ya Mungu. Wacha niitumie madhabahu katika haki yake. Nataka tuende tukajifunze kuhusu mpango wa Mungu kwa wanadamu. Na nitafundisha, sitahubiri, maana mimi ni mwalimu. Kwa hiyo nataka niingize kitu ndani ya moyo wako ambacho utaondoka nacho na kitakusaidia katika maisha yako ya wokovu na hata maisha yako ya kila siku unayoishi. Kwa hiyo mpango wa Mungu juu ya mwanadamu ni mpango ambao Mungu aliuanza tangu alipokuwa anaiumba dunia hii. Mpango wa Mungu kwa mwanadamu haukuanza kwenye wokovu, bali kwenye wokovu ni kwamba ilikuwa ni urejesho ulikuwa unafanyika kwa ajili ya kumrudisha mwanadamu kwenye mpango wake Mungu. Na wakati Mungu akimuumba mwanadamu alikuwa na makusudi ya kufanya hivyo. Alikuwa na ajenda ya kufanya hivyo. Alikuwa ameweka jinsi gani alitaka mwanadamu huyu awe, aishi na yeye amtumie. Kwa sababu mimi nikienda kununua gari nilikuwa nina ajenda, kwa sababu nilihitaji gari inisaidie na iniwezeshe kufanya kile ambacho nitakihitaji kinifanyie. Kwa maana yake ninapotaka kuenda mahali kama hivi, nimetaka kuja hapa, gari ilikuwa iko tayari kwa ajili ya kunileta. Amina. Lakini utayari wa gari pia ulikuwa unatokana na mimi kuiwekea gari mafuta na kuhakikisha kwamba gari iko sawa ili iweze kufanya kazi yake vizuri. Na hali kadhalika pia mtu unapoona amejenga nyumba yake, tuko ndani ya shed, tuko kwenye paa, tumefunikwa, hatuko nje. Lakini kuna mtu alijenga nyumba hii. Mtu huyu tangu alipoanza hatua zake za kuanza kununua kiwanja ndo aweze kujenga nyumba, alikuwa na mpango na makusudi. Kwa nini alitaka kujenga nyumba? Hakujenga tu. Kwa maana hiyo ni kwamba hakuna mwanadamu anayefanya kitu asipokuwa na mpango. Nimesikia shuhuda za watoto wanaenda shule, wanaenda chuo, wanafanya nini? Kwa nini walianza darasa la kwanza ama walianza nursery? Kwa sababu kuna mpango juu ya maisha yao. Kwa ule mpango wa mbele ndio unaoanzisha kitu kiweze kuanza. Pasipokuwa na mpango, pasipokuwa na makusudi, hakuna mwanzo. Kwa hiyo ili kusudi liwepo, ili mwanzo uwepo, lazima makusudi yawepo. Kwa hiyo Mungu alikuwa na mpango na alikuwa na makusudi, na ndiyo maana akaumba. Hakuumba tu kwa sababu alitaka wanadamu tuwepo duniani. Hapana. Kwa shughuli gani? Kwa sababu gani? Kwa makusudi gani? Na kwa ajili ya nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama ndio hivyo, katika hali ya kawaida tungeokota magari barabarani, tungeokota nyumba barabarani, mtu ungejiingilia tu ukakaa kwenye nyumba, maana si zipo. Lakini kila anayeingia kwenye shughuli hiyo ana mpango. Kwa hiyo Mungu alipoingia kwenye shughuli ya kuumba, ule mpango wa Mungu juu ya mwanadamu ndio nataka tuuangalie leo, ama tujifunze. Tumwombe Roho Mtakatifu aweze kutupa ufahamu kuhusu kuujua ule mpango wa Mungu. Na kitu ambacho nitasema na wewe leo, ama ambacho nasikia Roho wa Mungu akisema niseme, ni kwamba katika mpango huo ama makusudi hayo ambaye Mungu alikuwa na juu ya wanadamu, hata shetani akaja akaharibu. Shetani hakumharibu mwanadamu, aliuharibu ule mpango.
Ajenda kuu alikuwa nayo shetani ilikuwa ni ule mpango na kusudi la Mungu juu ya mwanadamu. Na ndiyo maana aliweza kufanya uharibifu. Na jambo hili limetesa ulimwengu tangu mwanzo, na linaendelea kutesa ulimwengu mpaka leo, na litaendelea kutesa ulimwengu mpaka siku dunia itakavyokunjwa kunjwa kama karatasi. Sio siku ya unyakuo, bali siku dunia itakunjwa kunjwa kama karatasi. Maana tunafahamu kabisa, na tunafikiri Mungu akitupa neema tutaliona na hilo kwamba dunia ina Biblia inasema kwamba imewekwa akiba, haitakuwepo. Kuna wakati haitakuwepo, italipuliwa, itaondolewa. Lakini ili dunia ifike kwenye hiyo hatua ambaye Bwana amekusudia kufanya hilo, kuna mahali mpango wake juu ya dunia hiyo uliharibiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu sio mjinga na sio kwamba hana akili aiumbe dunia alafu kisha aje akaiangamize. Bwana Yesu asifiwe sana. Siwezi kununua gari kama nilivyosema, alafu kishafikisha nyumbani nikakaa nayo nikaanza kuiponda ponda, nikaipiga nikaipiga na mawe nikafanya nikaiharibu. Ina maana akili zangu sio nzuri. Na siwezi kwenda dukani nikanunua nguo ama gauni kwa ajili ya mimi kuvaa nistiri maungo, alafu nikifika nao nyumbani nikaanza kuikatakata na mkasi nikachana chana nikatupa. Huyo ni kichaa anayefanya hivyo. Lakini tukija tukiangalia tunaona kabisa kwamba Mungu alikuwa na mpango dunia iwepo ili wanadamu wakae ndani yake. Na wakati ambapo alifanya mpango huo, yale makusudi ambayo alikuwa nayo yalikuwa ni mwanadamu aishi katika dunia hii milele. Kwamba kulikuwa hakuna mwisho, maana yake kulikuwa hakuna kifo. Kwa maana hiyo sasa kumekuja kukatokea hali ambayo ya sintofahamu tokea mwanzo huo, ambao hali hiyo inatesa dunia, inatesa wanadamu, imechanganya kila kitu. Kwa lugha nyepesi, imechanganya mfumo mzima wa uendeshwaji wa dunia, kwamba ule mpango ambaye Mungu alikuwa nao kwenye dunia hii ndio ulioharibiwa. Kwa maana yake ni kwamba dunia sio mbaya, kwa sababu Mungu hakuiumba ili aje akatuangamize katika dunia hii, bali ni kile ambacho shetani sasa alikifanya ndicho ambacho kimesababisha. Yani kuna matokeo ambayo ndio yanaonekana sasa hivi ndani ya dunia yakitenda kazi, ambayo yanatokana na uharibifu ambao shetani aliufanya tangu mwanzo, ambao umefichwa machoni na katika ufahamu wa mwanadamu. Na kwa sababu umefichwa, mwanadamu anaposhindwa kuligundua hilo, ndio mwanadamu anaendelea kuishi katika mateso, na mwisho wa kuisha anaendelea kuteseka na ataendelea kuteseka jehanamu ya moto. Lakini huo pia haukuwa mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu na makusudi ya Mungu sio kumwomba mwanadamu ampeleke jehanamu. Ndio maana mpaka leo analia. Hata jana jioni nilikuwa analia, nikamwambia Mungu, sasa neema yako na itoshe kwetu sisi. Mpaka ndo akaniambia kwamba watu wangu wakiyafahamu haya watakuwa watu wa machozi katika maisha yao. Machozi yao yakitokana na nini? Yakitokana na jinsi watakavyoona watu wangu wakiangamia, jinsi ambavyo watu wanaharibikiwa na kuteseka na wanakufa katika dhambi, wanaenda jehanamu. Lakini sio mpango wangu na sio makusudi yangu. Kwa maana hiyo, kanisa lingekuwa mahali pa machozi kila itwapo leo. Kila dakika kanisa lingekuwa linalia, sio katika kufurahia kile ambacho mimi nimepata, bali katika kulia katika kile ambacho wengi wamekosa. So wanaokosa ni wengi, wanaoangamia ni wengi. Na hata sasa hivi ninapozungumza, ninajua iko nafsi moja inatumbukia kuzimu, iko nafsi moja imepotea. Lakini nani asimame? Ni yule atakayejua mpango na makusudi ya Mungu juu ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pasipo kujua mpango wa Mungu, pasipo kujua makusudi ya Mungu, ndio maana hata leo injili ya kweli haihubiriwi. Ndio maana leo neno la Kristo limetiwa maji. Ndio maana leo kweli ya Mungu haipo, imefunikwa. Kwa taarifa yako, wanaoingia mbinguni ni wachache, sivyo kama unavyoweza kufikiri. Maana sio kila mtu anayesema Bwana Bwana ana uwezo wa kupenya katika lango lile. Biblia imetuonya tangu mwanzo, Yesu Kristo akisema kwamba ule mlango ni mwembamba. Ule mlango ni mwembamba sana kiasi ambacho hauna uwezo wa kumpitisha hata mtu aliye mwembamba kuliko sijui nani. Maana sio kusema kuliko mimi, kwa sababu kuna watu wembamba zaidi. Kwa maana ule mlango ni mwembamba sana. Na nitaikumbuka hiyo siku ambayo Bwana alinionyesha, mimi nilichoka nikachanganyikiwa. Na tokea wakati huo mimi nimekuwa ni mtu wa machozi. Yaani hata nikiongea basi tu namtembea Roho wa Mungu nipe ujasiri wa kuweza kusema.
Kwa sababu kilio changu siku zote nataka nione nimekusanya ulimwengu mzima umeingia katika ufalme wa Mungu. Lakini neema Mungu itoshe. Kwa hiyo namtafuta mtu wa pili na watatu na wanne ambao tutasimama pamoja ili watu waweze kuingia katika lango lile linalosemekana kwamba ni dogo jembamba. Watu waweze kuiona ile njia, maana ile njia inasemekana kwamba imesonga. Na kwa sababu imesonga, sio kupita, kuiona ni issue, ni ngumu. Na ndivyo ilivyo mpaka leo. Ni mpaka mtu uweze kuiona kusudi la Mungu juu ya mwanadamu. Ni mpaka uweze kuona mpango wa Mungu kwa mwanadamu, ndipo utakapoweza kuiona ile njia inayosemekana kwamba imesonga. Maana mpango wa Mungu na kusudi la Mungu umekaa katika njia ile, kiasi ambacho shetani ameweka vitu vingi ambavyo vimekaa hapo mbele, ambavyo vimefumba macho ya watu kuiona ile njia. Neema Mungu itoshe, kanisa tuweze kuiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sitasahau hiyo siku ambapo naikumbuka tena, yaani haitapotea, bado naikumbuka. Wakati Bwana alivyokuwa ananionyesha wakati huo wa mwisho utakavyokuwa. Nikasema ni mambo gani haya? Na wakati huo akinionyesha nilikuwa sina ufahamu. Maana kuna vitu anasema ama anakuonyesha lakini unakuwa huelewi, wakati huo ndio unakuja kuelewa baadaye. Nikasema kama ndio hivi basi hata mimi sijui kama nitaingia. Kwa sababu mimi nilishindwa kuingia kwenye huo mlango. Wakati ambapo aliponiletea niliona vita. Na niliona vita, Mungu alifunua vita inayotendeka katika ulimwengu wa kiroho na shetani kupiga kanisa, ikaletwa katika ulimwengu wa damu na nyama. Ndipo aliponionyesha hiyo vita. Watu walikuwa wanakimbia. Na wakati huo akinionyesha, kanisa lilikuwa halijaanza mchezo wake wa kukimbia kimbia kutafuta miujiza. Kwa hiyo mimi sikuelewa. Ni mpaka wakati umefika ndipo nimekuja kuelewa kwamba kumbe kile ndio hiki. Kwa hiyo kukimbia kote huku ndio hiki. Nikaonyeshwa niko barabarani sasa. Ni jioni, tena ni jioni, na ndio sasa tuliko wakati wa jioni. Amina. Tumeshavuka asubuhi, tumeshavuka mchana, tumeshavuka. Sasa tunaingia majira ya usiku. Tuko jioni. Maana jioni ikikoma usiku ukiingia ni kanisa limeenda. Kwa hiyo katika wakati ambao tulio nao ni wakati ambao ni mgumu sana wa kanisa. Na laiti kanisa tungeelewa hilo. Lakini neema Mungu bado itaendelea kututosha, kwa sababu kama siku hadi siku anaendelea kusema nasi, basi ni namna ya kutaka tuweze kukaa vizuri. Nilipoiona hiyo, nimesimama barabarani, naona watu wanakimbia tu, wengine wanaenda hivi, wengine wanaenda hivi. Sasa mimi nimesimama nashangaa watu wanaenda, lakini risasi nilizokuwa nazisikia zilikuwa ni nyingi. Naona wanajeshi wanapita wanapiga risasi huku na kule. Wenye miguu wanakimbia, wenye magari yao wanakimbia. Wengine wanaenda hivi, yani kwamba watu wanakimbia lakini hakuna anayejua penye usalama ni wapi. Je, leo haipo hivyo? Kila mtu anakimbia hapa na pale, lakini je, watu wanajua usalama uko wapi? Mtu anakimbilia hapa anafikiri ndio kwenye usalama, akifika anasema ui, kumbe ndo nimeenda kung'atwa na nyoka. Wacha nikimbilie huku, oh, huku kumbe kuna nge wengi. Ngoja nikimbie kumbe kumbe ndo kuna simba. Kwa hiyo kila mahali mtu anapokimbilia anafikiri ndiko kwenye usalama, lakini hakukuwa msalama. Magari niliyaona yanatoka huku yanakimbia yanaenda hivi, na risasi zinasikika zikitokea huku. Wengine wanatoka huku wanakimbia wanaenda hivi, risasi zinasikika zikitoka huku. Ilikuwa majira ya jioni, inakaribia saa 1. Giza linaanza kuingia. Nikasema ni nini hii? Mimi sikukimbia huku wala huku, na sikuwafuata waliokuwa wanaenda huku wala huku wala huku. Nilibaki barabarani nimesimama. Kulikuwa na barabara inapita hivyo, barabara naijua, maana tulishakaaga kule Mombasa tukiwa wadogo. Hapa mahali palikuwa panaitwa New Life. Kuna baa ilikuwa inakaa hapo inaitwa New Life. Kwa hiyo barabara panaitwa New Life. Kwa hiyo mimi natokea huku na sisi tulikuwa tunakaa mtaa wa huku ulikuwa unaitwa Spark. Kwa hiyo nimekuja nikafika hapa sasa, sijui niende wapi. Kwa hiyo nikabaki hapo nimesimama. Naona sasa mimi kazi yangu naangalia wale wanaokimbia kuna huku. Ndio nikasema sasa mimi naenda wapi? Ndio nikasikia sauti, rudi nyumbani. Karudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani nikamkuta mama yangu anatandika kitanda. Ile nimeingia kwenye kizingiti, ananiuliza umetoka wapi? Nikasema mimi nilikuwa pale New Life, nikaambiwa nirudi nyumbani uniambie niende wapi. Ndio akanambia nenda mpaka pale. Sasa akanielekeza mahali niende. Utamkuta ule mzee Mtaita, yani mtu huyo anamfahamu katika ulimwengu wa damu na nyama, lakini sasa ndio ameletwa wakati huu. Utamkuta pale, mwambie nimekutuma, atakuelekeza wapi pa kukuficha. Nikakimbia sasa, narudi sasa pale. Kwa hiyo ndio nikaweza kuivuka ile barabara. Maana ilikuwa niivuke ile barabara ambayo mimi nilisimama. Ndipo nikaivuka ile barabara. Nikakimbia mpaka hapo mahali.
Nikamkuta kweli yule mzee amekaa, walikuwa kama wazee wawili wanazungumza. Nilipofika pale nikamwambia nimetumwa na mama na hema kama nini, maana huko hakufai na hema, kwa sababu kufika pale tu nikaona nimepona, kwa sababu nilikuwa nakoswa koswa. Nikaambia nimeambiwa na mama nije uniambie ni utaniweka hapa. Akasema mamako ni nani? Nikamwambia, akanambia okay, njoo. Sasa hapo ndipo nilipoonyeshwa hilo tundu, huo mlango ulivyo mwembamba. Akanambia, akafungua, yani sijui ilikuwa ni nini, lakini ilikuwa kama ukuta, lakini baadaye nikaona anafanya tu hivi, nikaona tundu lilokuwepo lilikuwa ni la square lidogo. Samahani nitatumia hii. Lilikuwa lidogo, lidogo. Yaani kama hivi. Hivi dogo. Akanambia ingia hapo. Sasa nikamuuliza kwanza, na tundu liko juu. Mimi nimesimama hivi. Kwanza napandaje ndio nianze kuingia? Akanambia ingia. Saa hiyo anavyoniambia vile, huko ndio kama vile risasi zote sasa zinaelekea kule mahali tuko. Akanambia ingia, nikamwambia mimi siwezi. Akafungua nyingine, nikaona nyingine. Hiyo ilikuwa ya square, nyingine ikawa ya round, lakini size ile ile. Akaniambia kama huwezi kuingia kwenye hii, ingia kwenye hii. Nikasema zote siwezi. Ananiambia fanya haraka, yani kama vile ana nisisitizia fanya haraka, wanakuja, fanya haraka, wanakuja. Sasa pale pale nikapata ufahamu. Ufahamu ndio upata, nikasema naingia, nitaingia nitambae kama nyoka. Maana mimi sijui sasa huko ninakoelekea ni wapi. Naingia nitambae kama nyoka. Atakayekuja nyuma yangu kama nimekoma katikati atanisukuma. Ili yeye apite, na maana si atanisukuma mimi. Kwa hiyo basi ilitokeaje mimi sijui, nikajikuta tu fap ndio nimelala hivyo ndani. Ndio huyo lile tundu lilikuwa jembamba, lakini nikaweza kuingia.
Amen.
Amen. Kwa hiyo ndio nimeona kwamba, nikaelewa kwamba njia hiyo ama mlango huo unaosemekana ni mwembamba sana, lakini ni adjustable, ni mlango ambao unajiadjust. Amen. Ni mlango unaojiadjust. Kwa yule ambaye hastahili kuingia pale, utabana. Kwa yule anayestahili kuingia pale, utajiachia ili aweze kuingia. Amen. Kwa hiyo nikaingia. Nilitambaa, ukiniuliza niliendaje mimi sijui, lakini nashangaa tu, ilikuwa ni mwendo mrefu, lakini nikashangaa nimefika upande wa pili. Kitu cha ajabu, nilipofika upande wa pili nikashangaa, nikaona dunia nyingine, sio ile niliyotoka. Nafika kule nakuta watu wamevaa nguo nyeupe, wako yani kama vile wao wana habari zao na mambo yao na maisha yao, wametulia. Sasa mimi najaribu kuwaambia jamani, hiyo vita hawaelewi nazungumza lugha gani, maana lugha ya vita ya huku kwao hiyo haipo. Sasa mimi najaribu kuelezea, najaribu kila ninayemtafuta kuongea naye, kila ninayempata hanielewi lugha ninayozungumza ya kule. Wale wana lugha yao, wana jinsi yao, wana mambo yao. Na ndio maana ni ngumu kwa mtu aliye wa mwilini, hata kama ameokoka, kuelewa lugha ya mbingu. Ni ngumu. Ni ngumu. Kwa sababu lugha ya mbinguni, mambo ya rohoni yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Ndio nilielewa sasa hilo. Sasa mimi nazungumza lugha ya huku, lakini kule lugha ya huku haiexist, haipo. Kwanza hawaijui kwa sababu wao wako kwenye dunia nyingine. Ghafla, baada ghafla tu nikashangaa siko tena, yani ile ni kama vile ilikata. Na ilikatwa na nini? Nilijisikia kwenda kujisaidia, nikaamka. Nikaenda, nikarudi. Sasa niko mwanadamu sasa, nimerudi. Nilivyorudi kulala ikakonektia pale pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikaendelea pale pale. Naona tu Roho wa Mungu amesema niseme. Sasa naona siendi sasa tena na kile nilichokuwa nataka kusema, lakini nafikiri alitaka tujue hili. Nikashangaa sasa nimetoka pale, yani nishavuka nishaingia upande wa pili. Sasa kitu ambacho Bwana alichokuwa sasa ananifundisha, wajibu wangu na kusudi nalotakiwa kulifanya ili watu wavuke waingie pale mahali ambapo nilipaona ni pembamba, lakini kama mimi niliweza kupenya, ina maana hata watu wengine wanaweza, kwa sababu alinipa ufahamu wa kupenya. Nini natakiwa kufanya? Ndipo nikaonyeshwa sasa niko kwenye ukumbi mkubwa. Tuko hapo watu tuko tu kama vile tupo tu. Na wale watu walikuwa ni watumishi wa Mungu. Lakini tulikuwepo kama vile twafanya vitu lakini hatufanyi vitu. Yaani kwa maana nikaja nikajifunza kwamba ashe sio kila kitu tunachofanya kwa mtanisamee, mimi naomba niseme kile ambacho Bwana anasema. Sio kila kitu tunachofanya sisi watumishi kinatokana na Mungu. Kuna wakati mwingine tunakuwa tuko busy kwa ajili ya mambo yetu ambayo ndio niliona hapa. Lakini kumbe sio kwa ajili yake na sio pamoja naye.
Na unaweza nikawa busy kwa ajili ya Bwana, na hilo ambalo wengi ndio tuko hivyo. Lakini kuwa busy pamoja naye, hapo ndio penye issue. Hapo ndio penye kazi. Ndio akanifundisha hilo. Sasa tulikuwepo, lakini tuko busy. Lakini nikitafuta nini tulikuwa tunafanya, hata mimi mwenyewe nilikuwa sielewi, lakini nilikuwa tuko busy. Na mimi nikiwa mmoja wapo. Maana yake Bwana alikuwa ananiambia nini? Umenitumikia vya kutosha. Na hapo nikisema na wewe nishatumika sio miaka 10 na ngapi. Lakini kama vile ilikuwa ni hewa. Kaniambia ghafla, ile ghafla tu katika ile tunajiona tunazurura zurura pale, hatuelewi tunafanya nini, lakini kila mmoja anashika hiki kwenda anashika hivi. Nikaona kundi linakuja kutokea huku. Linakuja, alafu huyo sasa ambaye ni Bwana alikuwa amevaa suti yake ya rangi ya zambarau kama maroon maroon kama hizi rangi hii, rangi hiyo. Anatembea majestically, yani kwa mamlaka. Amezungukwa na watu, wamemzunguka, anakuja anakuja anakuja. Kasikia tu kama vile tunakuwa alert, tunaambiwa kwamba Bwana anakuja, Bwana anakuja. Yaani tulijikuta bila kujua tunajipangaje, tumejipanga fup, tumekaa hivi. Mabenchi yalitokea sasa hiyo, kulikuwa hakuna mabenchi hapo. Tukajikuta watumishi wote tuliokuwa pale tumekaa hivi. Laini laini laini. Mimi nilikuwa kwenye row ya mbele. Wenyewe wanakuja. Walivyokuja akafika pale mahali usawa wa mimi nilikokuwa nimekaa, akasimama. Ndipo akanipoint, simama. Nikasimama. Ndio akasema, akaeleza aliyoweza kuyaeleza katika lile kusudi alilotaka nilifanye. Sasa kama nilivyosema kwamba ndio hapo najua nini nilikuwa nataka kufanya. Akaeleza. Alivyoeleza akanambia, nimekuandaa kwa ajili ya kumwandaa, alisema kumwandaa bibi harusi wangu. Hilo ndio lugha aliyoitumia. Kwa ajili ya kumwandaa bibi harusi wangu. Kwa sababu bibi harusi, tunajibishana hapo. Bibi harusi, alisema bibi harusi wa mwanangu. Bibi harusi wa mwanangu, yuko wapi huyo mtoto wako? Akasema huyu aliyoko mkono wa kuume. Ndio nikamwangalia. Nikasema sasa harusi inafanyikia wapi? Kwanza nikamwambia je, mbona mimi sina nilimuuliza kwanza harusi inafanyikia wapi? Akanambia huku. Sasa ghafla nikamwona yule mzee aliyeonyesha tundu la kupita, nikamwona yuko nao. Yaani yuko kati ya wale ambao alikuwa nao. Ndio akasema itafanyikia huku ndani, na ndio akampoint yeye, ndio nikamgundua kwamba huyu si ndio alionyesha lile tundu. Ndio akaniambia huyu atakuelekeza. Nikasema huyo sasa hiyo yule bwana akasema, huyo baba akasema utapita pale. Nikasema wapi? Pale mahali nilipita kama nyoka. Yaani sasa nikaanza kuruka. Nikasema nitaweza tena, niliweza wakati ule nitaweza tena. Akasema hapana. Akaenda mpaka pale. Kulikuwa na hizi nini za hospitali ambazo mtu kama yuko serious amezidiwa ama vipi, wanamzungushia zile zenye vitambaa vya kijani zile wakati daktari anamshughulikia. Kwa hiyo ilikuwa iko pale. Sikujua kwamba ilikuwa kama vile imesimama hapa hivi. Kumbe pale ilipokuwa imesimama ndio lilikuwa lango la kuingilia. Na nitasema na wewe kuhusu kale kalango kadogo na hilo lango. Kwa hiyo sasa akasema hautapita. Wakati ule ilikuwa sharti upite pale. Lakini sasa hautapita pale. Akatoka pale akaenda paka kule, akaivuta tu ile hiyo sasa ilikuwa imesimama hapo imezima. Ilitokea yani mlango ulikuwa ni mpana kutoka pale kama vile hapa hivi. Ndio akaniambia utapita hapa. Akasema ngaza nikamuuliza wewe sasa kwa nini ulinipitisha kwenye ile lango jembamba wakati zile tena ulinifanya niende kama nyoka? Akasema ilikuwa sharti upite pale kwanza. Ndipo pita hapa. Nikasema aha. Sasa nikauliza, sasa nikasema okay, sasa nishajua sasa njia ikoje nzuri. Nikamwambia bwana sasa mimi sina mavazi ya harusi. Akaniambia utatengenezewa. Yaani okay. Ya alivyomaliza tu kusema vile utatengenezewa. Wakaendelea, wakaenda. Kumbuka nimesema na wewe nini? Tulikuwa watumishi wa Mungu wewe. Akaenda. Ghafla nikashangaa nimevaa vazi la harusi. Ukiniuliza lilitoka wapi, ilikuwaje, mimi sijui. Lakini nilijikuta nimelivaa. Ghafla yule baba nikamwona amenijia, amenishika mkono. Huyo ni Roho Mtakatifu, akaenda na mimi. Nikashangaa tukapita kwenye ule mlango. Tulipoingia upande wa pili, ilikuwa sasa lina umbo la ndege. Ndege hii inayoruka hii. Ni jengo lakini limebeba umbo la ndege. Kwenye mabawa huku na kwenye mabawa huku, lakini kwenye mabawa kuna viti na huku kuna viti na huku katikati kuna viti na kule mbele kwenye engine ndio high table. Na ile high table sasa ndio alikuwa amekaa Bwana mwenyewe na wale watu walikuwa wamekaa pale. Lakini Lakini kulikuwa na kiti kimoja tu kilikuwa hakijakaliwa na mtu. Sasa mimi wakati huo ninapoonyeshwa hayo maono, nilikuwa na tabia moja. Nikiendaga mahali napendaga kutafuta kiti cha nyuma na kukaa. Kawaida ya kibinadamu ndio nilikuwa hivyo. Kwa hiyo tulivyoingia tu pale, mimi nikaanza zile zangu, naanza kuangalia huku. Watu si wamekaa, wamevaa nguo nyeupe what? Nikaanza kuangalia upande huu na natafuta kiti cheupe, nikasikia mleteni huku mbele. Yule akanishika, huyo huyo huyo. Bwana aliyaona mawazo yangu ya kwamba nilikuwa naangalia huku na huku, na nimependa sana kukaa nyuma, lakini nilikuwa sijalijua kusudi la Mungu juu ya maisha yangu. Nimeenda, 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 nilipofika pale. Ulishaona, nafikiri umeshaona hata sinema, unakuta mwanamke anavutiwa kiti hivi. Umeshaona hiyo? Kaona mmoja ameinuka akavuta kiti pale, nikaja nikasogea vile nikakaa. Nilivyokaa tu nikasikia ndege imenyanyuka imeondoka. Nasema nini na wewe katika hilo? Wakati tulio nao sio wa kufanya mzaha. Kuna vitu ambavyo tunaweza tukaviona ni vya maana kwetu na ni vya maana kweli, lakini chuchumilia yaliyo mbele. Tokea wakati huo nilikuwa sielewi hiyo kitu, hiyo maono hayo sikuyaelewa. Lakini baadaye ndio niliyaandika. Ni miaka ya 90, nikisema na wewe hizi ni mambo ya miaka ya 90. Lakini nilivyokuja sasa kuja kufahamu alivyonifunulia kwamba tafsiria maana yake ni nini na nini, niliiweka dunia nyuma, niliweka kila kitu nyuma, maana hapo ndipo aliponifundisha mpango wake juu ya mwanadamu na kusudi lake juu ya mwanadamu. Nikaelewa kumbe nilikuwa nasumbuka bure, lakini kumbe nilichotakiwa kufanya ni kukaa ndani ya mpango wake. Lakini nakaaje bila kulijua? Ndio ilibidi anifundishe ili niweze kukaa katika kusudi lake na kwenye mpango wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kila anachonifundisha ama alichonifundisha, basi nimekuletea wewe leo. Tuweze kula pamoja. Amen. Tuweze kula pamoja. Amina. Kwa hiyo Mungu aliandaa mazingira ya kuishi na mtu milele wakati alipoumba. Amina. Nianzie hapo. Mungu aliandaa mazingira ya umilele. Ndio maana nikasema pale mwanzo kwamba dunia ilikuwa alivyoifanya dunia, nikatoa mfano wa gari, nikinunua gari, sijui nyumba, nilikuwa nataka kuzungumzia hiki sasa. Kwa hiyo nakuleta kwenye point, alafu nitakuja kurudi kwenye kile ambacho nimesema kuhusu maono. Kwamba mpango wa Mungu ulikuwa ni kuishi na mwanadamu huyu milele, ambaye utaikuta kwenye Mwanzo ile sura ya kwanza mstari ule wa 26 na 27. Jamani, mimi nafundisha, kwa hiyo kama mmezoea kuhubiriwa munisamee. Utakuwa msikivu tu, hautarukaruka. Mtanisamee, lakini nafikiri tupokee. Amina. Alafu mwisho utanizoea. 26, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na 27. Anasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Amen. Kwa hiyo hapo kusudi lake linaonekana na mpango wake unaonekana kwamba wakati alipokuwa amepanga, amemuumba mtu kwa mfano wake, alimuingiza mtu katika uthamani wa uungu. Hapo alipokuwa anamuumba nini? Alikuwa anamuumba mtu wa rohoni, yule ambaye ndo anapokea ule umilele, atakayeishi milele. Ndio pale katika mtu wa rohoni ndio pamebeba mfano wa Mungu na sura ya Mungu ndio iko ndani ya huyo mtu wa rohoni. Na ndio yule mtu ambaye anayeweza kusikia na kumwelewa Mungu anaposema. Na huyo mtu ndio anayeweza kumtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utii wa mwanadamu unapaswa ukae ndani ya mtu wa rohoni, sio kwenye sanduku. Ndani ya mtu wa rohoni ambaye ndio Mungu alimuumba kwanza. Kwa sababu ndio maana akasema natufanye, natuumbe mtu kwa mfano wetu. Unaona? Kwa hiyo alikuwa anamtengeneza Mungu atakayeishi hapa duniani. Kwa sababu alikuwa ameitengeneza dunia hii. Ukisoma Mwanzo hapo, Mwanzo sura ya kwanza hiyo hiyo hapo juu mstari wa kwanza na wa pili inavyoelezea jinsi ambavyo Roho wa Mungu alitulia juu ya uso wa maji, kwa sababu kulikuwa hakuna kitu na hakukuwezekana kufanyika kitu, hakukuwepo na kitu. Kwa hiyo ilibidi Mungu katika roho Atue mahali hapa katika ardhi hii ambayo aliyoikusudia kwamba ndiyo makao ya mwanadamu pamoja naye ya umilele wao. Kwa hiyo alipokaa, Roho Mungu kama roho aliposhuka kakaa mahali hapa, ndipo pale ikabidi sasa aijenge madhabahu ya rohoni, aweze kumfanya mtu wa roho, amuumbe mtu wa rohoni atakayefanana na yeye kwa kila kitu, kwa mawazo, kwa mamlaka, kwa kila kitu. Mtu huyo wa rohoni hana hisia za kibinadamu, maana mtu wa rohoni huishi rohoni, na ndio maana huelewa mambo ya rohoni, ndio maana humwelewa Mungu. Mwili huu hauwezi kumwelewa Mungu, maana umebeba hisia. Nitakueleza sasa hisia ambazo mwili umebeba. Na mwili huu kwa sababu hakuna mahali unaenda, ni mwili ambaye upo hapa. Kwa hiyo mwili huu hauna chochote cha umilele ambao mwili huu unaweza kuwaza wala kufikiri wala kuujua. Na ndio maana Biblia inasema katika Wagalatia ile sura ya 5 mstari ule wa 17, 18, 16, 17, 18 kwamba basi enendeni katika roho, wala hamtaweza kuzitimiza tamaa za mwilini. Umeona? Kwa sababu gani? Roho, yani roho inamtaka Mungu, lakini mwili unasema wewe unaenda wapi sasa? Sisi mimi ni wa hapa hapa, unanipeleka wapi? Hiyo lugha yako mimi siielewi. Huko nako nipeleka sikujui. Huko unakotaka niende sio kwetu, kwetu ni hapa hapa. Kwa hiyo nafsi inabaki inavutiwa huku. Kwa hiyo inapovutiwa huku ndio unakuta mtu ama mwanadamu ama mtu aliyeokoka anakuwa ni mtu aliyeokoka lakini wa mwilini, kwa sababu mambo yake yote yanakuwa yamebase katika mwili, kwa sababu roho haina, imekuwa hafifu kwa sababu imekosa support. Kwa sababu roho inataka kumtumikia Mungu, roho inataka kumpenda Mungu, roho inataka kumsikia Mungu. Inakuwa kama vile inataka kumuelewa, lakini inakuwa haimuelewi kwa sababu mwili ashasema unanipeleka wapi huko? Sasa unanipeleka wapi huko? Roho inapoteza ramani ya rohoni. Na ikishapoteza ramani ya rohoni hauwezi kumjua Mungu. Na hautamjua Mungu hata kamwe, hata siku moja. Mwilini hauwezi kumjua Mungu. Na hapo ndipo palipo na upotofu wa kanisa la Kristo leo. Kanisa la Kristo limebakia kuwa kanisa la mwilini. Na kwa sababu ni kanisa la mwilini ndio maana halielewi lugha ya rohoni. Leo hii ukimwambia kanisa habari ya rohoni, habari ya ufalme wa Mungu, haukuelewi. Ukimwambia habari za duniani na mambo ya duniani unakuelewa vizuri. Ukianza kuhubiri na kufundisha mambo ya mafanikio, mambo ya vitu vya hapa hapa, watakuelewa. Kwa nini? Ni mwili unaelewa, kwa sababu ni vitu vyao. Hauwezi kuelewa lugha ya mbinguni. Lakini roho ndiyo iko kwenye matamanio ya umilele. Lakini roho inashindwa kuelewa kwa sababu mwili ndio umechukua nafasi kubwa. Na mwili umechukua nafasi kubwa kwa sababu ya ule uharibifu ambao shetani aliufanya mwanzo, ambaye watu hawajautambua. Hata kanisa pia hautambui. Kwa hiyo kama ni wachache, mimi nikisema wachache ndio wanaweza kutambua. Ndio maana unakuta kwamba kanisa bado pia linazunguka katika jangwa lile lile la mwili kwa sababu ya kutokujua tu uharibifu ambao uliofanyika kwa shetani na shetani, kwa sababu shetani ameua ule mpango wa Mungu na makusudi ya Mungu juu ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakati ambapo mtu huyu wa rohoni alipoumbwa hapo, kama tulivyosoma, alivyomaliza kufanya kazi hiyo, ndio mamlaka akapewa kusudi. Mwanadamu akakabidhiwa kusudi kwamba kusudi lako ndio hili, wewe ndio mtawala wa hapa. Yaani kwamba dunia hii iliyoumbwa ama iliyoumbwa kwa ajili ya mwanadamu iliwekwa kutawaliwa na mtu yule wa rohoni, kwamba hii ndio mbingu ya mwanadamu, mwanadamu ndio mfalme wa mahali hapa, kwamba iliwekwa kwa ajili hiyo. Lakini sasa shetani kwa sababu alipopenya sasa nitaruka tu, inabidi niruke tu ili nifike kwenye pointi siwaache hewani. Wakati ambapo Mungu ni hili la muhimu nikilisema. Mwanadamu ama Mungu alipomaliza kutengeneza ile madhabahu yake ya rohoni, akamuumba yule mtu wa rohoni. Ndiposa sasa ukienda kwenye Mwanzo sura ya 2 mstari ule wa 6, Biblia inasema kwamba pale ndio ukungu ukatokeza, maanake ardhi ilikuwa haijaweza kuotesha chochote. Kulikuwa hakuna kitu. Kile ambacho Mungu aliumba kilikuwa ni cha rohoni. Kwa hiyo ardhi kama ardhi, kwa maana yale makao ya mtu huyu anayetakiwa kuishi, mtu huyu wa rohoni, yalikuwa bado hayana kitu. Na ili aweze kuwa na kitu sasa, na Mungu sasa inabidi ndio afanye kitu kiwepo pale. Kwa hiyo Mungu ndipo alipojenga sasa madhabahu yake ya ardhi, ndipo akachipusha Mstari wa 7 anasema ndipo akamfanya. Sasa akachukua ule udongo. Kwa sababu sasa udongo ama ardhi ndio ilikuwa madhabahu ya Mungu ya kufanya mwili ambayo ndio nyumba ya yule mtu wa rohoni. Mahali ambapo yule mtu wa rohoni ataishi, atakaa, ilikuwa ndio mwili. Kwa hiyo ndio akafinyanga kama tunavyofahamu, ndio sasa alivyomaliza kufinyanga ndio akapuliza ile pumzi yake sasa. Alipopuliza pumzi yake, aliipuliza ile pumzi yake kwa huyu mtu, kwa huu mwili ambaye ni sanduku, kwa sababu moja tu, ili mtu huyu ambaye anatokana na udongo aweze kupokea umilele ndani yake. Umilele ambao unaokwenda kumbeba Mungu ndani yake. Mungu ambaye ndio ile pumzi yake aliyoiweka ndani yake, ambapo yule mtu wa rohoni Mungu alikuwa na mpango naye na makusudi naye ya umilele, kwamba ataishi milele na yeye hapa. Sasa kama ataishi milele hapa, lazima atengenezewe sanduku ambalo ni imara, ambalo lina uwezo wa kutembea masafa marefu kulingana na dira ya Mungu ama mpango wa Mungu ama makusudi ya Mungu juu ya kile kiumbe alichokiumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndipo sasa Mungu ikamlazimu apulize pumzi yake katika ule mwili, udongo ule, na ndio Biblia inasema kwamba akawa nafsi hai. Kwa hiyo ule uhai ambao ulioonekana ndani ya udongo huu ambaye sasa ndio mtu, ulitokana na ile pumzi ya Mungu ambaye ndani yake umebeba umilele. Kwa sababu Mungu ni wa milele. Kwa hiyo umebeba umilele. Kwa hiyo ule umilele ambao uliobeba kule ndani ukaingia ndani ya huu mwili. Kwa hiyo kusudi la Mungu na mpango wa Mungu juu ya mwanadamu ni kuishi milele. Ndio likatimia pale. Ndipo sasa Mungu, Biblia inasema kwamba akamchukua yule mtu akamweka katika ile bustani. Sura hiyo ya pili mstari wa 15, akamweka pale. Na alipomweka pale ndipo akamwambia sasa, nimekukabidhi. Haleluya. Nimekukabidhi, hii ndiyo mbingu yako. Haya ni maneno yangu, lakini ukisoma utaona nasema akamkabidhi sasa, akamweka pale. Nimekukabidhi, hii ndiyo mbingu yako, uilime na uitunze. Mazingira ya mahali hapa yanakuhusu wewe. Hakikisha unajua mazingira ya mahali hapa yakoje, kwa sababu dunia hii nimeiweka kwa ajili ya kukutunza wewe utakapoitunza. Kwamba wewe utakapoitunza dunia, dunia itakutunza, kwa sababu ndio nimeiweka kwa ajili yako. Utakapoilima ndipo utakapokula kupitia mazao yatakayotoka kwenye ardhi. Kwa hiyo Mungu akamkabidhi mwanadamu madhabahu ya ardhi atakaposimamia na kutenda kazi, ili aweze kuendelea kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa shetani ndipo alipokuja ile sura ya 3 akaingilia kati. Sasa nisikilize vizuri sana. Shetani alipokuwa amefukuzwa baada ya, sasa huko sitazungumza kule, lakini kwa sababu nataka niende na hapa. Alivyofukuzwa baada ya kutaka kuwa kama Mungu, si tunafahamu hilo? Akafukuzwa. Shetani alipofukuzwa alitengeneza ulimwengu wake. Na ulimwengu wake aliotengeneza ulikuwa ni wa rohoni, sio dunia hii tunayoiona. Ulikuwa ni wa rohoni. Na aliweza kutengeneza hiyo dunia yake, amesema ulimwengu wake wa rohoni, kwa sababu shetani ama Luciferi, nimtaje kwa hilo jina kwa sababu wakati ndo alikuwa anaitwa hivyo, hakuondolewa ule uweza. Na nitakwambia kwa sababu gani hakuondolewa ule uweza. Hakuondolewa ule uweza kwa sababu, tusome hiyo sura ya 3 mstari wa kwanza. Sura ya 3, yes. Hakuondolewa ule uweza kwa sababu nitasoma ile sura ya 2 mstari wa 15 alafu ndio nihamia hapo. Anasema Bwana Mungu akamtoa mtu huyu mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza. Mstari wa 16, Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Hapo Mungu alikuwa, nisikilize vizuri, kwa sababu nilisema kwamba mwili haujui lugha ya rohoni. Kwa hiyo Mungu alikuwa anampa maagizo yule mtu wa rohoni sasa, akiwa amebebwa na lile sanduku. Na alipompa yale maagizo akimwambia kwamba usile mti huu, matunda ya mti huu usile, maana siku utakapokula utakufa. Kwa maana kifo kilichokuwa kinazungumziwa pale kilikuwa sio kifo cha mwili huu ambao tunachokufa. Hapana. Kifo kilichokuwa kinazungumziwa pale sasa ni kile kifo cha yule mtu wa rohoni kupotea, kutokuwepo yani. Kwa maana kwamba lile kusudi la Mungu linakufa.
Kwa sababu kusudi la Mungu ama mpango wa Mungu ulikuwa ndani ya yule mtu wa rohoni, ndio alikuwa amebeba. Kwa hiyo yule mtu anakuwa amepoteza sasa ule ushirika na Mungu, kunaingia utengano kati yake na Mungu, na hicho ndio kifo.